Wa Busoka karibu na miaka 10. Tumepima viwanja na fidia ililipwa na walionunua wanalia, kwa sababu ukitaka hata kama una hela ukifika lile eneo ili ujenge, ukijenga ukamaliza nyumba yako wewe, ukamaliza peke yako, utalalapo? Maana utakuwa peke yako tu kule. Lakini huko ambako Busoka hiyo ambako hakukupimwa panaendelea kuendelea zaidi, kwa sababu ukimaliza nyumba yako na jirani huyo hapa. Kule sasa kulikopimwa, ukimaliza wewe nyumba saa 2 usiku utakaa hapo? Na huna na nyie sheria zenu hazisemi kwamba na jirani mnawapa muda wa kujenga kama nchi zingine, kwamba bana ile eneo tumelipima, kwa hiyo tunawapa muda kwamba ndani ya miaka 2 wote muwe mmejenga, vinginevyo atakayewahi kujenga usalama wake atakaaje pale, hataweza kukaa automatically. Lakini mkishamaliza kupima, twende sasa kwenye hoja yangu ya msingi kwamba umeenda umepima kijijini kwetu, umetupangia mabarabara vizuri, kila kitu, tumekatakata mabarabara, ina maana mashamba yetu yamekwisha. Kweli kwenye hizi kata 20 zimo kata ambazo zimetajwa. Sasa wanunuzi wa viwanja hawapo, barabara zimechongwa. Je, mimi na sisi tunakuwa tunafanyaje sasa sisi wanakijiji? Maana sasa hivi tunazo barabara zetu ambazo tunatumia kijijini hazina taa. Ina maana ukienda ukakatakata ukachonga mabarabara na wanunuzi wa viwanja hawapo, sisi ardhi yetu 40% imekwenda, imekuwa waste. Je, tunalima wapi sasa wakati huo tukiwa tunamsubiri huyo tajiri wa kuja kununua hivyo viwanja? Maanake mimi nakaa humo humo, maanake mimi sina shida na viwanja. Nyumba yangu pale ninayo, na eka zangu 4 na nyumba yangu ninayo. Je, nini kitafanyika sasa kwa huyu mwanakijiji? Maana shamba lake limebaki nusu.
Wa kijiji chenyewe wakiamua huko,
Kijiji au manispaa?
serikali ya kijiji kule kama ina operate kama kijiji, kama kijiji inaendelea kuoperate kama kijiji, maanake wana ardhi ile unasema kama ni ardhi ya kimila, yani ni ardhi ya kijiji. Maanake ukitoa hati miliki ya kimila CCRO, maanake serikali ya kijiji ikiamua kutoza kodi, watafanya mkutano, watakubaliana na mapato yatakuwa kijiji husika,
Ya kijiji husika
ndio kwa mujibu wa sheria tulizonazo sasa hivi. Lakini katika urasimishaji wa makazi mjini ni yale maeneo ambayo yameiva kimipango miji, tunaita ni ile general land, ni ardhi ya kawaida. Huko ndiko ambako wataalamu wetu wa mipango miji manispaa ya Kahama wanapatia hayo maeneo kwamba eneo hili ndio limeiva kufanyiwa urasimishaji wa makazi. Hapo ndipo ambapo tunatoa hati za kawaida tunaziita CRO. Lakini kuna maeneo ya umma, mheshimiwa umeongelea kwamba kuna wakati unakuta maeneo ya umma yamepimwa kama mashule, umetaja mahospitali na maeneo mengine, lakini huwa hatusemi kwamba ile eneo ni la umma, lakini ni la serikali au la mtu mmoja mmoja. Kimsingi kama eneo serikali ilitwaa, ililipa fidia, ikapanga shule, ikapanga zahanati, open space, kanisa, maana yake hayo maeneo yanakuwa chini ya serikali na umilikishaji wake mwananchi ataomba, atajadiliwa, alafu atamilikishwa.
au kanisa
Vinginevyo hayo maeneo yatabaki kwa chini ya halmashauri. Lakini matumizi kama kanisa, hospitali, nursery school, sekondari, pia mwananchi mwenye ardhi yake anaruhusiwa kuomba kupangiwa matumizi hayo. Mfano, mtu katika eneo lake ana ekari 10 na anatamani kujenga shule, kwa hiyo litapimwa kwa matumizi aliyoyaomba kwa ajili ya kujenga shule na atamilikishwa yeye, kwa sababu ardhi ni yake, mwenye ardhi atamilikishwa na ataendeleza kwa matumizi hayo yaliyotajwa kwa mujibu wa michoro ya pamoja iliyoandaliwa.
na yule mwenye ardhi.
Maana yake nataka kusema tunapoenda kutoa elimu kwa wananchi, moja ya maeneo ambayo tutasisitiza ni wananchi kujua matumizi mbalimbali ya ardhi na haki yao ya kumiliki hizo ardhi. Kwa mfano, unakuta mtu ana ardhi kubwa, lakini tuna wawekezaji, lazima tuwaambie wananchi wapo wawekezaji watapenda kujenga mashule. Kwa ukitenga eneo lako, katika eneo lako shule,